A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yetu leo hii tunasema sihru tahtiya. Sihru tahtiya tunakusudia uchawi wa nyayo, uchawi wa kukanyaga, yani jinsi unavyotembea unakanyaga ardhi. Sasa wao wale wachawi wanapokuwa wakikutafuta, tunasema moja ya nyenzo istimalat, matumizi au nyenzo tuseme yani za wachawi ili waweze kufikia kukuroga, vipo vitu ambavyo huhitajika, vipo vitu ambavyo huhitajika ili akivipata vile vitu basi aweze kukurogea. Kwa mfano, nywele zako au mate yako au kucha zako au kivuli chako na kadhalika na kadhalika. Sasa leo nataka tuzungumzie nyayo. Nyayo ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Nyayo ni kitu muhimu sana cha wewe chapaswa kukilinda kwa hali yoyote ile. Ukiitelekeza nyayo yako, mchawi hawezi kukutelekeza, kwa kuwa yeye anahitaji kukufikisha pahala ambapo anapotaka yeye, na wala wewe huwezi kumfikisha mchawi unapotaka wewe, bali utaweza kumshinda ikiwa kama utakuwa umejitanguliza mbele ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tujilinde, tujihifadhi, tujikinge kutokana na shari za wachawi kwa kutumia maombi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na moja ya maombi ambayo sisi nyumba ya tiba na dua tunayofanya ni maombi ya maneno na maombi ya vitendo. Maombi ya maneno ni zile ruqya na kumwambia Subhana aweze kukulinda. Lakini maombi ya vitendo ni dawa yetu hii inaitwa chota nyayo. Haya ni maombi ya vitendo. Kwa kuwa unapotumia dawa usidhani ya kwamba wewe unatumia dawa kama dawa, bali haya ni maombi pia, kwa sababu ndani ya mimea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kawekeza uweza wake, kawekeza utukufu wake, kawekeza makubwa ambayo mengine sisi wanadamu hatuyajui. Kwa miti tunaweza kufanya maajabu ya aina mbalimbali, kwa sababu ndani mwake kuna uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wewe angalia hata fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, mpaka majini walikuwa wanaiogopa fimbo tu, wanaiogopa. Lakini fimbo ya Mtume Musa alayhi salam, fimbo ni mti ule, ni mmea ule, piga ardhi, bahari kapasuka. Kwa hiyo katika miti Mwenyezi Mungu kawekeza. Sasa wewe utadhani unatumia dawa, sawa, ni dawa, lakini hayo ni maombi pia tunamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana wengine huwa wanatumia lugha hivi, Sheikh Hamisi, hey, hiyo dawa ipo, basi inshallah nami naitaka hiyo dawa nimuombe Mungu. Yaani hasa watu wa Unguja, watu wa Unguja, watu wa Pemba huwa wana lugha ya namna hiyo kupenda kuniambia kwamba Sheikh Hamisi, na mimi hiyo dawa naitaka nikaitumie, nende nikamuombe Mungu. Maana yake nini? Maana yake anajua anapotumia hii dawa pia nayo ni dua.
Pia nao ni maombi. Basi sisi tunayo maombi kama hayo, maombi ya vitendo na maombi ya maneno. Kwa hiyo ili tuweze kumshinda mchawi na kuziweka nyayo zako katika hali salama ni dua ya maneno na ya vitendo. Sasa ikiwa yule ambaye ndio tayari ameshakushafanyiziwa sasa kachukuliwa nyayo zake, tunamsaidiaje? Tunamsaidia kwa dua ya maneno na tunamsaidia kwa dua ya vitendo. Itategemeana tu na jiografia yake, huyo mgonjwa mwenyewe yuko wapi, kwa namna gani, tutajua tumsaidie vyote viwili au tumsaidie kimoja wapo. Lakini sasa vipi atajijuaje huyu mtu aliyechukuliwa nyayo yake kwamba amerogwa kwa kutumia nyayo zake? Moja ya dalili za mtu ambaye alichukuliwa mchanga wake wa pale alipokanyaga na kwenda kutengenezewa chawi, kuna dalili zinaweza kuonekana katika maisha yake baada ya uchawi ule kuwa umeshatengenezwa. Moja ya dalili tunasema ni dhiq sadri. Huyu mtu atakuwa na dhiki ya kifua, yani kuona tu, yani dhiki ya kifua kwa maana unadhikika, yani hupati, huoni raha, huna furaha, yani vitu vya namna hiyo katika hali hizo. Lakini dalili ya pili, sudaa shadid, mtu huyu atakuwa na maumivu ya kichwa yasiyoisha, na maradhi yake makubwa itakuwa ni maradhi ya kichwa. Jua kwamba wewe ushatekwa nyayo, ushachotwa nyayo. Kwa hiyo ndio maana tukaita hii dawa inaitwa dawa chota nyayo, kwa maana itaenda kutibia maradhi ya kichawi yaliyotokana na kuchotwa nyayo yako. Ama maradhi haya ya kichwa, mwanachuoni akasema waliofuatilizia watu wenye kuugua maradhi ya kichawi, moja katika chawi za namna hii anasema yantakilu fi rasi min makani al-akhar. Anasema maradhi hayo ya kichwa huwa yanahamahama, mara atasikia kama kipanda uso kitakwenda, mara kimeachia, lakini upande wa huku ndo kichwa kinauma nini, hivyo ndo maisha yake ya maradhi yake ya kichwa. La yazalu bitanawul adwiya tibia ma intifai nadaratul wajhi, asema hato acha kuwa anatumia madawa huyu mtu, anatumia labda panado, anakunywa panado ili kutuliza maumivu, lakini ile ikiisha bado kichwa kitakuwa kinaendelea pale pale. Kwa hiyo inakuwa hapati ile tiba kamili, kwa sababu anapata tiba isiyoendana na chanzo cha tatizo. Lakini pia dalili ya tatu ya mtu aliyerogwa uchawi wa kutekwa nyayo, tunasema karahia arrajul au almar'a inda muqabalati kulla minhuma al-akhar, anasema ni kukarahika. Sasa ndio maana tunasema inategemea na mchawi aliyechukua zile nyayo zako aliteka kwa sababu gani. Kwa mfano, katika dalili hii tunayoizungumza ni dalili edha imetekwa zile nyayo zako zikaenda kutengenezewa wewe na mkeo mgombane au msielewane, mwachane. Na moja ya dalili yake mwanachuoni akasema ni mwanamume kumchukia mwanamke au mwanamke kumchukia mwanamume wakati wakiwa wako pamoja katika ndoa yao. Kwa hiyo mtu akifika anamuona mke wake kero kero tu, kero kero. Sasa zile kero kero zitakuwa kero kero kero, mwisho wa siku talaka, watu wameachana. Kwa hiyo iko. Lakini dalili nyingine tunasema al-ahlamu mufzi'a, aliyechukuliwa chotwa nyayo zake, moja dalili yake kumjulisha itakuwa ni ndoto zenye kufedhehesha. Kama mfano ndoto za kufedhehesha ziko hivi: kuota thaabini, wale nyoka, lazima utafedheheka tu usiku. Mapaka kama wanakuja kukuparura, au mbwa anakubwekea usiku kwenye ndoto yatakutisha, au hivyo kuona wanyama wakali wanakutisha. Zote hizi zitakufedhehesha usingizi, na ukiamka yani unahema kule, mapigo ya moyo yanaenda mbio, nimeona nyoka hapa na nizungukia zungukia hapa, katika hali za namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba wewe umerogwa, na moja ya chawi ambayo iliyotumika kwako ni kuchotwa nyayo zako. Ama dalili ya tano ya ndoto ya dalili ya tano ya mtu aliyerogwa uchawi wa kuchotwa nyayo zake, tunasema wujudu alam Fi baadhi ahyani fi ma'idda mithl almakhsi wal-ittirabati wa nahwi dhalika. Mtu aliyetekwa nyayo atakuwa na maumivu makali sana katika tumbo lake. Mfano tumbo kunyonga, tumbo kukata kama viwembe vinakata. Tumbo langu jamani, tumbo langu, kwa nini tumbo linanikata? Unasema kama kuna mtu ananikata nyembe katika tumbo langu. Katika hali hizo utakuta watu wanaugua hivi. Hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba wewe umetekwa nyayo zako na zikaenda kutengenezewa chawi, na hiyo sasa ndio athari ya kile kilichotengenezwa. Ama dalili ya sita ya mtu ambaye alirogwa uchawi kwa kutekwa nywele zake, tunasema ni kupata maumivu au maumivu sehemu ya chini ya kiuno chake huku, yaani mifupa baina ya mifupa ya nyonga na mifupa ya uti wa mgongo, unakuwa unapata maumivu. Kuinama inakuwa ngumu, kuinuka inakuwa ngumu, ukikaa jamani, kiuno kiuno kiuno. Hiyo wallahi nakwambia ndugu yangu, na yote hayo kuondosha ni kupata dawa yetu hii inaitwa Chota Nyayo. Ama dalili nyingine ya mtu ambaye aliyechotwa nyayo zake na kwenda kutengenezewa machawi, utajitambua vipi? Ndugu zangu nisikilize, nasema kuthrati shukuki walwasawis liaqali asbab. Nasema kwanza unakuwa mtu wa kujishukushuku tu. Hata kama ukaona watu wanaongea pale, unajua wewe wanakuongelea wewe. Hata kama ulikuwa umetoka zako huko kwenye shughuli zako tu vizuri, lakini ukifika unaona sijui ananishuku kama wanaona mimi nimetoka wapi vile, sijui, yani unakuwa unajishuku. Lakini pia ni mtu wa wasiwasi, wasiwasi wasiwasi tu kwa sababu ambazo zisizojulikana. Hiyo ni moja dalili kwamba umechukuliwa nyayo zako. Kama ilichukuliwa nyayo zako kwenda kurogwa kwa sababu tu ya ndoa yenu ife, moja dalili yake ni kumuona mwenzako ana sura mbovu, sura mbaya, ananuka, unamchukia. Lakini vyote hivyo bila sababu. Ukiuliza asili ya kumchukia ni nini, huna. Asili ya kumuona ana sura mbaya, hana mvuto tena, huna. Mpaka unajishangaa kwa nini ulimtafuta mwanzoni mpaka mkaa pamoja, ndio, na ukamkubali, ndio. Ile sura imeendea wapi? Ule muonekano umeendea wapi? Huna jibu. Hiyo ni moja dalili ya kuonyesha umerogwa uchawi wa kutekwa nywele zako. Ndugu zanguni, zipo sababu nini dalili nyingi sana za katika chawi ya namna hii. Mapigo ya moyo kwenda mbio, moja ni chawi za namna hii. Kuhisi katika mwili wako moto unawaka, moja ni uchawi huu. Hiyo ni dalili ya mtu aliyerogwa uchawi huu. Kuhisi mwilini mwako kama wale nini tunasema nyenyere, kama wadudu na kutambaa, ni moja dalili ya uchawi wa kutekwa nyayo. Tunasema kuhisi maumivu ya viungo yani, ni moja dalili ya uchawi wa nyayo. Kwa hiyo zipo dalili nyingi sana ambazo zinazomjulisha mtu aliyerogwa uchawi wa nyayo. Na uchawi wa nyayo ni moja wa uchawi hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana sisi tunakufikishia hizi kutoka ndani ya nyumba ya tiba na dua. Na Sheikh Khamisi Suleyman sasa amekwisha kuziandaa hizi ziwe tiba kwako wewe. Sasa na utajiangalia upo katika hali gani. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukillah, Mwenyezi Mungu akulinde, akufanyie wepesi uweze kujitibia kwa dawa yetu hizi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, na wale walioko Dar es Salaam ni rahisi kutupata, na wale walioko mikoani, naambia ni mkoa gani ulipo, tutakusafirishia huko ulipo kwa wepesi kabisa bila tatizo la aina yoyote. Ama wewe uliopo nchi za nje pia niambie ni wapi ulipo tukusaidie. Yawezekana hayo maradhi unaugua huko ughaibuni huko, Asili yake ni huku kwenu Afrika. Asili yake ni huku kwenu Afrika. Watu washapiga kitu katika nyayo yako wewe, na leo hii uko ughaibuni huko unahangaika. Mzungu hawezi kutatua maradhi ya Kiafrika, maradhi ya kichawi, atahangaika tu na matokeo yake watakuacha, watakuombea tulia tu nyumbani tu hapo. Dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Inshallah mimi nikwambie, sisi nyumba ya tiba na dua tunatibia, lakini pia tunaombea dua. Wewe ambaye unataka dua, njoo tukufanyie dua kwa idhini yake Rahmani. Sijisifu, lakini nipende kusema yawezekana ya kwamba ulimi wetu ikawa ni sababu ya wewe kwenda kupona. Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.